Na katika wilaya ya Sikonge tulikuwa na maeneo sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kule katika tarafa kata ya Kipili, eneo la Matagata ambalo tayari kazi imekwisha fanyika. Nimeshaenda, tumeongea na wananchi wote, hata wale walioko ndani ya hifadhi tumeshawaambia, lakini pia na wale ambao wako nje ya hifadhi, na tumeelekezana lile eneo limeshagawanywa. Sasa hivi kilichobakia labda ni utekelezaji tu wa kuambia sasa hameni mwende, kwa sababu tayari wanazo taarifa, maelezo na tayari tumeshakubaliana. Na kitu cha muhimu ni kwamba kila mtu aliyoko ndani kule anaelewa na anafahamu kwamba yuko eneo ambalo sio kwa ajili ya makazi ya binadamu. Kwa hiyo pale pameshakamilika, lakini kwanza tulisubiri eneo hili tuone maamuzi yatakayotolewa, ili kama utekelezaji unaanza basi wa kuondoa tuanze wote kwa pamoja. Kwa hiyo ndio maana tukawa bado tunasubiria hapa tuone maamuzi yake, ambayo naamini kwamba ndugu zetu wa TFS walileta kwako mapendekezo yao kwa ajili ya kuomba, kama nilivyosema, kubadilisha eneo.
Hapa.
Yeah.
Hii ndio ile, hii nyeusi ni nini?
Hii ndio hii mbuga hii ambapo ndo mbuga hapa ni usawa wa kijiji cha Nyahua ambacho ndo chenye maelekezo kimegewa eneo hekta 2500 ambacho kutoka tumetoka kule stesheni ndo kijiji cha Nyahua, na hiki kitongoji ambacho tumepita kinaitwa Msongati, ndo hapo.
Hicho kijiji ndio kijiji chenyewe. Ndio hapo.
Kwa hiyo hili eneo jeusi pamoja na eneo hili jingine ni hili eneo oevu ya ambapo ndo hapa tunasimama.
Ndio hivyo. Hiyo kwa nini hapo mmefanya nyeusi zaidi?
Amini ndo upande huu, ndo upande hapana, ndo upande wa bonde tulipo, ambapo ndo mapendekezo ya kumega awali yalikuwa ni upande huu hapa ambapo ndo tulipo.
Ndio kijiji, ndio hapa ndio kwenye makazi. Imepewa hapa. Hapa tulipo na kijiji kiko
Ya kijiji kiko maeneo ya hapa nje ya huu mpaka. Ya
Na nyinyi mapendekezo yenu?
mapendekezo yetu tumefikiria twende huu upande wa kaskazini mashariki ambapo ni hapa kaboksi ka hapa ambapo inapakana na reli, ambapo itabidi turudi tena kule stesheni halafu tuende tena na njia nyingine kutafuta eneo hapa.
Ambaye ni kilomita ngapi kutoka pale kwenye kijiji?
Kutoka kwenye kile kijiji ni kama kilomita 15 16. Ya
Sawa. Kwa hivyo hapa mnasema ni eneo lenye
ni bonde, eneo chepechepe, eneo evu.
ina feed maji kwenda kwenye mto gani? Kuna mto
Inapeleka mto Chona ambao unapeleka Ruaha Mkuu.
Chona.
Alafu kuna maji mengine ambayo yanaanzia mto Kizengi Nyahua yanapeleka bonde la Wembere. Alafu pia kuna mto mwingine Mjumio unapeleka maji yake mto Koga, unaingia Ugala alafu unaenda Malagarasi unaingia Tanganyika. Kwa hiyo ni maeneo ambayo ni muhimu. Ziwa Eyasi, Ruaha Mkuu ambayo yanaenda kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere kwa ajili ya uzalishaji wa umeme. Kwa hiyo ni eneo muhimu linatakiwa lihifadhiwe.
Maelekezo yalikuwa anataka hekta 5,000. 2500 upande wa Matagata kule katika kata ya Kipili, 2500 ni huku Nyahua. Kwa hiyo wenzetu wakati tunasimamia utekelezaji wakatupa hizo sababu za kitaalamu za masuala ya kimazingira na uhifadhi wa maji na hivyo vyanzo vingine vya mito. Kwa hiyo tukaona kwamba si vyema tukaendelea tu kumega bila viongozi wetu hamjapata hiyo picha ambayo wenzetu wanayo. Kwa hiyo tuliwashauri kwamba hizo sababu za kitaalamu ziandikwe kwa mkoa ili mkoa nao viongozi wa mkoa wapate nafasi ya kuja kuona na muonyeshe, ili sasa baadaye tupate maamuzi kutoka ngazi ya viongozi wa mkoa nini tufanye katika mazingira kama haya. Tuliona hatuwezi tukaendelea tu hadi kuendelea tu hata kama wenzetu wanatueleza kuna athari kubwa za kimazingira tunazofanya. Kwa Mheshimiwa RC, leo tupo hapa, wenzetu wa TFS ni wamekuja kutuonyesha sasa kwamba tukimega hapa, wanasema hizo athari za kimazingira na vyanzo vya maji tutaharibu zaidi. Kwa hiyo wakasema kwamba kuna eneo mbadala. Tukasema sasa na uongozi wa mkoa nao upate nafasi ya kuona hiyo eneo mbadala mnalolipendekeza ili tuweze kupata mwongozo kabisa.
Kwa hivyo kwa kifupi, kama mlivyoona, tumekuja kwenye ziara hii ya pamoja kwa kuweza kujadiliana sasa maamuzi ya Mheshimiwa Rais ya kuweza kugawa eneo la ardhi kwa wale wananchi waliokuwa katika eneo la kijiji cha Nyahua kwa hasa waliokuwa wanafanya shughuli zao za kilimo katika eneo la hifadhi ya TFS. Sasa tumeenda kukagua lile eneo ambalo walikuwa wamevamia, lakini pia TFS wametuleta tena katika eneo lingine, kwa sababu lengo ilikuwa ni kuwapatia eneo jumla ya hekta 5,000, lakini hekta 2,500 katika upande huu, 2,500 katika eneo lingine la Matagati. Kwa hivyo tumekuja hapa kuona ile eneo. Kwa ujumla uzuri wake ni kwamba ardhi iliyoko kule na huku ni sawa. Lakini kinachotufurahisha zaidi ni kwamba tutakwepa uharibifu mkubwa ambao ulikuwa unaendelea kufanyika hasa katika vyanzo vya maji na eneo hivyo ambayo inalisha miji, mito na maeneo mbalimbali katika nchi yetu. Tunaambiwa kuna vyanzo vya maji vinaenda mpaka Ziwa Natron, mingine yanakwenda mpaka Ziwa Eyasi. Kwa hivyo tutaweza kuokoa kwa kiasi kikubwa sana matumizi mabaya hayo ya ardhi. Lakini vile vile hapa watu sasa watakuwa na uhakika, kwa sababu kule walikuwa wanalima kwa kuviziana. Leo TFS wamekuja, wamekimbia, leo kwa hivyo hapa wana uhakika kwamba serikali yao imewajali na sasa imewapa eneo, japokuwa wametoka maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Kuna waliotoka Shinyanga, kuna waliotoka Mwanza, Geita, Simiyu, maeneo mbalimbali, na wengi ni hawana miaka mingi, miwili mitatu hivyo. Kwa hivyo hii uamuzi wa Mheshimiwa Rais, mapenzi makubwa ya Mheshimiwa Rais kuweza kuwapa eneo na kuweza waweze kujiendeleza kufanya shughuli zao za kilimo ni maamuzi makubwa ya busara, lakini ni maamuzi ambayo sasa yana ukomo wake, na Mheshimiwa Rais ategemei sasa watu watakuwa wanatoka maeneo yao kwenda kuvamia maeneo ya hifadhi wakitegemea baada ya muda watakuja kugaiwa. Ni uamuzi uliotoka baada ya kamati ya kisekta ambayo Mheshimiwa Rais aliunda yenye mawaziri 7, na wakazunguka maeneo mbalimbali ambayo watu walivamia katika maeneo ya hifadhi ya misitu, hifadhi ya wanyamapori, na hatimaye katika vijiji vingi. Kwa ujumla Tanzania kulikuwa na vijiji zaidi 900, lakini kwa sisi Tabora tulikuwa tuna vijiji 100, na katika vijiji vyote 100 kwa huruma yake Mheshimiwa Rais vijiji 98 vimebakizwa. Lakini pia wale ambao wamekuwa wakifanya shughuli zao katika maeneo ya hifadhi wameweza kupatiwa maeneo mbadala. Na ndio maana tumekuja hapa kuweza kujiridhisha sasa kwamba lengo ni kupata ardhi, lakini ardhi ambayo yenye rutuba, na ardhi yenye rutuba ambayo tumeona ni mbadala wa pale ni hapa. Na bahati nzuri tumeongea na wakazi wa pale na tukawaeleza kwamba wanaweza wasipate ardhi katika eneo ambalo wanakaa sasa hivi na wakatafutiwa eneo mbadala. Naona wamepokea vizuri na kwamba sio lazima wakalima pale wanapokaa.
Sisi wilaya tulishakuwa tayari muda mrefu. Utakumbuka kwenye wilaya yetu kulikuwa na maeneo mawili. Eneo la kwanza ilikuwa ni Kipili na eneo la pili ni hili. Eneo la kwanza kwa sababu tulikuwa tulishaidhinishiwa tayari, tulikwisha kufanya. Sisi tulikuwa tunasubiri tu maamuzi yatolewe na viongozi wetu wa mkoa ili tuweze kuanza kazi. Na hii kazi huwa wataalamu wakisha kuja, wataalamu wa ardhi huwa haichukui muda mrefu. Tunao uzoefu kwamba kule walitumia ni chini ya wiki moja wakawa tayari wamekwisha kumaliza. Kwa hiyo wakishafanya hiyo, sisi tuko tayari kwa ajili ya ugaaji, kwa sababu tulishaanza kufanya na uzoefu tunao, tunajua ni ile ile timu iliyofanya kule ndio tutakayohamishia hapa.
Tunawakaribisha, huduma zipo katika kijiji jirani, shule ipo na miundombinu ingine, umeme upo, na nitakuja kufanya mkutano na wananchi wangu wa Magenge Sita ili waendelee kushirikiana na wananchi watakao kuwa hapa. Lakini kwa taarifa ingine tu ni kwamba hata baadhi ya wananchi wa Magenge Sita ndio ambao unawaona katika maeneo yaliyosafishwa safishwa huku ndio walikuwa wanavamia. Kwa hiyo pia tutakapopima basi wawakonside, kwa sababu pia ni wakulima ambao wako karibu, ili eneo pia na wengine litawatosha kwa ajili ya kulima. Kwa hiyo tumejipanga vizuri katika kuwapokea, tunawakaribisha kwa mikono miwili.
Besi. Eneo ambalo tunahitaji kuliacha kwa ajili ya kuhifadhi ni eneo muhimu sana kwa vyanzo vya maji. Eneo linapeleka maji mto Koga ambao unapeleka maji mto Ugala na baadaye anaingia mto Malagarasi. Malagarasi inamwaga maji Tanganyika.
Na pia vile vile kuna maji yanayotoka yanapita kwenye mto Nyahua Mbuga, Nyahua, alafu mto Kizengi yanaingia kwenye bonde la Wembere, yanapeleka maji ziwa Eyasi. Na ziwa Eyasi ni ziwa muhimu ambalo wanapatikana ndege wa flamingo. Maji mengine yanatoka yanaelekea mto Lualaje ambao unaenda Chunya, alafu na Rungwa. Na huo mto unaenda kuungana na Ruaha Mkuu. Ruaha Mkuu inamwaga maji kwenye bonde la mto, kwenye bonde la kuzalisha umeme la Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo hilo eneo ni muhimu sana kwa uhifadhi na kwa ajili ya maendeleo ya jamii pia.